6:15 nitasoma. Kisha Yesu akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Tunaposherehekea kuzaliwa kwake Yesu, kwa kifupi tutajifundisha kitu ya mchana wa leo, kile Yesu alikuja kutenda maishani mwetu na kile Yesu alikuja kuleta hapa duniani katika jina la Yesu. Mahali tumesoma ni wana wa Israeli walitaka kumfanya Yesu Kristo mfalme wao kwa lazima. Kwa nini walitaka kumfanya Yesu Kristo mfalme wao kwa lazima? Walipoona ishara na miujiza ambayo Yesu anaitenda, walitaka kumfanya mfalme wao kwa lazima. Maana siku zile wana wa Israeli hawakuwa na mfalme wao wenyewe, ila ni yule mfalme ambaye alikuwa amewekwa na serikali ya Kirumi. Walikuwa wanatawaliwa na serikali ya Kirumi, na wao walikuwa wamesoma maandiko na walijua maandiko na walijua ya kwamba Mungu alikuwa amewaahidi katika nyumba ya Daudi patakuja mfalme ambaye atakayetawala, mfalme wa milele. Kwa hivyo wao, kulingana na wao, walitarajia mfalme kama wafalme wengine. Bwana asifiwe. Kama wafalme wengine. Na wana wa Israeli shinda yao haikuanzia hapo. Hata wakati wa Samueli, Mungu akiwa mfalme wao, walikataa Mungu na wakasema ya kwamba wangetaka kuwa kama mataifa mengine. Bwana asifiwe. Wangetaka kuwa na mfalme kama mataifa wengine. Wakaambia Samueli, tunataka mfalme kama wafalme wengine ambaye atakuwa anatuongoza vitani. Kwa hivyo wao, kwa sababu ya kutojua, kwa sababu ya kutofahamu, na ndiposa siku ya leo naomba katika jina la Yesu, sisi ambao tumeokoka na tunasema tumeokoka na tunasema tunamjua Bwana, kuna kitu ambacho ningetaka tukijue siku ya leo, tusije tukapoteza kama wana wa Israeli katika jina la Yesu Kristo. Tusije tukapoteza kile ambacho aswa Yesu Kristo alikuja kukifanya katika maisha yetu. Tusije tukapoteza kile Yesu Kristo alikuja kufanya hapa duniani katika jina la Yesu. Tusije tukachukulia njunju. Bwana asifiwe. Njunju. Unajua madhehebu na dini inachukulia mambo ya Yesu Kristo njunju, kama vile wana wa Israeli walitarajia mfalme, haleluya, kama mfalme wa Kirumi, kama mfalme wa yale mataifa mengine yalikuwa yamewazingira. Walitarajia hivyo njunju, hali ya kimwili, haleluya, physical. Bwana asifiwe. They wanted a physical king who could lead them to war, kama mataifa mengine. Na nimesema dini, dhehebu mingi hivyo ndivyo zinavyofanya pasipo kujua msingi aswa wa Yesu Kristo ni nini. Unajua kuna kitu wana wa Israeli hawakujua na hawakufahamu, ya kwamba hata hao wafalme wa ulimwengu ambao walitamani, ambao waliwaona wakiongoza mataifa yao na yakifanikiwa, hawakujua kuna mkono uliokuwa nyuma ya wafalme. Kufanikiwa kwao haikuwa bure. It wasn't physical. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The prosperity ya hizo kingdoms ambazo waliona, ukuu wa jeshi wa hizo falme ambazo waliona, na wakatamani mfalme kama hayo mataifa. Kuna kitu ambacho hawakujua ya kwamba hawa falme si uwezo wao, hawa ufalme si mkono wao, bali palikuwa na mkono mwingine nyuma, palikuwa na uwezo mwingine nyuma uliokuwa unapea hawa wafalme nguvu. It wasn't the physical thing. It wasn't The physical thing ambayo wana wa Israeli waliona. It wasn't the physical strength. It wasn't the physical appearance. Nothing that was physical kwa wale wafalme. Hallelujah. Hawakujua. Hallelujah. Hawakujua. Na wacheni waambie siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, usitamani maisha ya mtu yeyote, usitamani ufanisi wa mtu yeyote, useme na mimi ningetaka kuwa kama fulani. Mimi ningekwambia nyuma ya ufanisi, Bwana asifiwe, there is something else. Kwa hivyo wana wa Israeli hawakujua there was something more than what they were seeing. There was something more than what they were desiring. Umesikia Wafula? Hallelujah. Hivyo ndivyo ilivyo Simon. There is something more than what you are seeing. There is something more than what you are desiring. There is something more than what you are seeing. There is something more what you are desiring in the name of Jesus. Kwa hivyo wana wa Israeli hawakuelewa, hawakufahamu hivyo. Wakasema twataka kama huyo. Hallelujah. Pasipo kujua. Na Yesu Kristo alipokuja, maana ni wale wale. Hallelujah. Ni wale wale. Bwana asifiwe. Ni wale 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 wale. It was about the physical, it was about the physical appearance. Unaona ya kwamba Mungu aliwakataa. Tulisoma katika Biblia, Mungu alikataa nyumba ya Israeli. Maana kuabudu kwao haikuwa katika imani, chochote walichokifanya haikuwa katika imani. Biblia inasema Mungu ni roho, wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Hallelujah. God is spirit, and those who worship him must worship him in truth and spirit. Hallelujah. Kwa hivyo kuna kitu ambacho wana wa Israeli hawakuelewa. Bwana asifiwe. The spiritual aspect. The spiritual aspect. Wao waliangalia the physical aspect. Hallelujah. Hawakujua the physical aspect wanayoiona is the fruits of the spiritual aspect. Tutaangalia katika Biblia. Is the fruit of the spiritual aspect. Wale wafalme walitamani, maana waliona wafalme wakienda vitani wanashinda, vile wanavyoongoza watu wao, wakatamani, wakasema hata wao wawe na mfalme kama hao. They just waliangalia tu the physical manifestation, ule ushindi ndio waliangalia, the physical aspect, pasipo kujua kile wanachokiona is the fruits of the spiritual aspect. Hallelujah. Na kwa hivyo wao, Yesu alipokuja walitaka wamfanye a physical king, a physical king, pasipo kuzingatia the spiritual aspect, the spiritual aspect ambayo Kristo Yesu alikuja nao. Na Yesu alipojua hivyo, Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akawaondokea, akaenda mahali pa peke yake mlimani, akaenda kuomba katika jina la Yesu. Tuendelee Yohana, John, tusomee John 18:36 katika jina la Yesu Kristo. John 18:36.
Jesus answered, "My kingdom is not of this world. If my kingdom were of this world, my servants would fight so that I should not be delivered to the Jews. But now my kingdom is not from here."
Bena, tuunganishie na Luke 19:41 42 ili tuende sote kwa pamoja.
Luke 19.
41 and 42.
Now as he drew near, he saw the city and wept over it, saying, If you had known, even you, especially in this year, in this your day, the things that make for you peace, but now they are hidden from your eyes.
Amen. Bwana asifiwe. Na Yesu anawajibu, anawaambia, ufalme wangu si ufalme kama wa hapa duniani, na mimi si kama mfalme wa hapa duniani. Ufalme wangu ni tofauti kabisa na ufalme wa hapa duniani. Angalieni katika Biblia, Yesu alipoanza kuhubiri na alipokuwa anatuma wanafunzi wake, aliwaambia, endeni mseme ufalme wa Bwana umewadia, ufalme wa Mungu uko mikononi. Hallelujah. The kingdom of God is at Hand. The kingdom of God is at hand. Endeni muwaambie ufalme wa Bwana umewadia. Ufalme wa Bwana uko mikononi. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaambia nyumba ya Israeli, ufalme wangu, ufalme naowaletea si kama ufalme ule wa Kirumi ambao mnao. It's not about the physical kingdom. Hallelujah. It's not about the physical kingdom. It's about the spiritual kingdom. Na Yesu akawa anawaambia wana wa Israeli hawakuelewa. Na ndiposa pale Luka pale tumesoma Luka 19:41 and 42, Yesu anapoangalia mji wa Yerusalemu, Biblia inasema aliuangalia kwa mbali, na Biblia inasema moyo wa Yesu ukaumia, moyo wa Yesu ukaumia, ukawa na huzuni. Na Biblia inasema Yesu alilia sana kwa sababu ya Yerusalemu. Yesu alilia sana kwa sababu ya Israeli. Na angalieni, kuna kitu Yesu aliwaambia hapa, na ningetaka tukishike asubuhi ya leo katika jina la Yesu, na mchana wa leo na jioni ya leo. Yesu anawaambia, enyi wana wa Israeli, laiti mungalijua ni mambo gani yaletayo amani kwenu. Laiti mungalijua ni mambo gani yangeleta amani kwenu. Na Yesu akawa anawaambia, enyi nyumba ya Israeli, si kuwa na mfalme, not having a physical king. Hallelujah. Not having a physical king, not having a physical army ambayo nyinyi mnatafuta sana, ambayo nyinyi mnataka kunifanya. Hiyo haileti amani kwenu wala haitaleta amani kwenu. Yesu anawaambia, laiti mungalijua leo ni siku gani kwenu, mkanipokea kama mfalme wenu wa kiroho, mkanipokea kama mfalme wenu, basi mungalikuwa na amani. Lakini Yesu anawaambia, lakini sasa imefichwa machoni penu. Haleluya. Na Yesu akawaambia kile mnataka kufanya kuwa na mfalme. Yesu anawaambia siku zitakuja mtajaribu. Na Yesu anawaambia, mnaona huu mji hakuna jiwe litasimama juu ya jiwe lingine. Watoto wenu kile watafanywa hamtapenda, kwa sababu hamkujua ni mambo gani ambayo yaletayo amani. Hamkujua ni mambo gani ambayo yaletayo ufanisi. Si kuwa na ufalme, si kuwa na mfalme, not a physical king, not a physical army. Yesu akawaambia kuna ufalme mwingine katika jina la Yesu ambao nawaletea. Kuna mfalme mwingine ambaye nawaletea. Kwa maneno mengine, huu ufalme nawaletea mliokataa, huyo mfalme ambaye mliyekataa ndiye ambaye aliye juu ya kile ambacho kimeondoa amani kwenu. Haleluya. Kimeondoa amani kwenu. Ni ufalme ambaye ako juu. Haleluya. Ufalme ambao uko juu ya kile ambacho kimeondoa amani kwenu, kile ambacho kimefanywa nyinyi mukaliwe. Kwa maneno mengine, Yesu alikuwa anawaambia, sikieni wana wa Israeli, kile ambacho kimewapeleka mateka, kile ambacho kimewafanya mukaliwe na serikali ya Kirumi, kisipoondolewa, hata mkiwa na mfalme hata wasaidia katika jina la Yesu Kristo. Mimi nataka niwaambie asubuhi ya leo, Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuja kurejesha ufalme wa Mungu, alikuja kurejesha utawala ambao Mungu alikuwa ametupatia, ule ambao Ibilisi aliondoa, kisha Ibilisi akakalia mwanadamu, kisha Ibilisi akakalia mwanadamu. Kwa maneno mengine, Yesu alikuwa amewaambia pasipo huyu shetani kuondolewa, pasipo huyu shetani kushindwa, pasipo ufalme wa shetani kushindwa, haijalishi mtakuwa na wafalme wangapi, haijalishi mtakuwa na jeshi kiasi gani, haijalishi mtakuwa na vifaa kiasi gani, haijalishi ni nini ambacho mtakuwa nayo ya kimwili, bado mtashindwa. Haleluya, bado mtakaliwa. Mpaka hii inayosababisha utumwa, inayosababisha hii kukaliwa na Kirumi iondolewe. Na Yesu alikuwa anawaambia hakuna kingine kinaweza ondoa isipokuwa ufalme wa Mungu mukiukubali katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Usipokuwa ufalme ambao unauleta, isipokuwa ufalme wa Mungu mkiukubali. Hata mimi nawaambia asubuhi ya leo katika jina la Yesu, isipokuwa ufalme wa Mungu katika jina la Yesu unatenda kazi katika maisha yetu, isipokuwa ufalme wa Mungu unatenda kazi katika maisha ya Mkristo. Mimi nakwambia, isipokuwa msaada wa ufalme wa Mungu katika maisha ya mwanadamu, bidii ya mwili haiwezi ikasaidia. Chochote ambacho afanyacho same thing physical haitasaidia hadi kile ambacho kinalemea mwanadamu, kimekalia mwanadamu, hadi kile ambacho kina control mwanadamu kiondolewe. Na hii ndiyo ambayo Yesu Kristo alikuja kuleta, na nyumba ya Israeli haikuelewa, na nyumba ya Israeli haikufahamu. Na sio nyumba ya Israeli peke yake, hata leo madhehebu na dini is about physical. Hallelujah. Mambo mengi is about physical, ni mambo ya kimwili, si mambo ya kiroho. Nataka niwaambie mambo ya kimwili yasiyo na imani katika jina la Yesu hayawezi yakaondoa shetani, hayawezi yakaondoa ufalme wa shetani, hayawezi, hayawezi. Na nakwambia ndiposa kanisani watu wako kanisani, lakini bado wananyoroshwa na shetani kisawasawa. Watu wako kanisani, lakini bado wananyoroshwa na wachawi kisawasawa. Watu wako kanisani bado wananyoroshwa na tuganga hambato na tuchawi, hatuna nyuma hatuna mbele, hata hatujielewi tunaelekea wapi. Bado watu wako kanisani wananyoroshwa na wachawi, wananyoroshwa na waganga kisawasawa. Kwa sababu gani? Wamekataa kuzingatia the spiritual aspect. In spiritual aspect wameshindwa kujua kumwabudu Bwana katika roho, katika kweli. Wanafanya mambo kimwili. Haleluya, Bwana asifiwe. Wanafanya mambo kimwili. Haleluya. Njoo unaporuka ruka hapa, maana unapenda kuruka sana. Unaruka kwa imani, unatumbuiza watu, unafanya mazoezi. Ni nini ukupatia msukumo? Imani. Unamrukia Yesu. Unaona Yesu anakuangalia, unamrukia. Hapo kuna ushindi. Lakini acha niwaulize, kuna makwaya yanaimba kweli kweli, lakini wakitoka mahali pale ni wenye dhambi. Bwana asifiwe. Tulikuwa na mmoja hapa, Njaki anamjua, alikuwa jirani yake, na alipokuja hapa aliniambia yeye ni mwimbaji, na akaniambia ametoa mpaka nyimbo za Injili, na akaniambia kule ametoka pasta wake anampenda sana, anampenda sana, na akaa hapa. Na kulikuwa na mtu mahali, alikuwa mwanaume, sitamtaja, na alikuwa anajua mambo mengi sana, alikuwa mshirika wa hapa kanisani, lakini ukweli alijua mambo mengi, na alikuwa rafiki yangu, na akawa ananiambia, unamuona huyo? Namwambia hey, namuona. Ananiambia hao ni wa Koinange. Alikuwa ananiambia, kamuuliza ni ukweli? Ananiambia hey, ukitaka njoo nitakuonyesha, huyu ni wa Koinange, hajaokoka na ni mwimbaji, ametoa nyimbo, mchungaji wake anampenda, na amekuja hapa anataka kuimba. Haleluya, anataka kuimba, lakini maisha yake anayoishi kule nje, mambo ambayo anayoyafanya hii ndio inafanya, haleluya, watu wa kanisani wananyoroshwa. Bwana asifiwe. Wanaimba kama nani? Wanaimba kama watu wengine vile wanavyoimba pasipo kuzingatia wanaimba kwa nini. Haleluya. Wanatumika kwa nini? Haleluya. Hakuna imani, hakuna kiroho mahali pale, ni mambo ya mwilini, ni mambo ya mwilini, na mambo ya mwilini utanyoroshwa na shetani, utanyoroshwa na adui. Wana wa Israeli walinyoroshwa na adui kisawasawa, msaada ukaja, lakini hawakugundua huo msaada waipokee namna gani katika jina la Yesu Kristo. Mambo ya Bwana ni rohoni. Biblia inasema Mungu ni roho, wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Usipofanya mambo katika roho na kweli, bado utaruka, utatoa jasho, lakini ukitoka pale kachawi kananyorosha biashara yako inakwama, kananyorosha afya yako inakwama, kana kunyorosha kisawasawa. Na ndiposa unaona katika madhehebu watu wamo katika madhehebu, wako katika makanisa, lakini wamevaa irizi, wamevaa irizi makanisani, wana kinga. Mtu akija kanisani lazima awe na kinga. Haleluya. Nyinyi mnafikiria nacheza, lakini mimi nawaambia ukweli. Mimi kuna madhehebu Watu wenda wakiwa wamevaa irisi, na ni irisi kazi gani? Za kuwalinda. Imagine kanisani mtu amevaa irisi chaman ya kumkinga, na ni kanisani, ya kumkinga dhidi ya uchawi, na ni kanisani. Mbona niangalie, mimi nawaambia ukweli. He nyamji Shaimo, kuna watu katika madhehebu mtu akienda lazima avae irisi, lazima avae kinga, lazima awe na mandawa ya kumsaidia, kwa sababu huku anajua anaweza shughulikiwa. Naweza kupata hata ni mwimbaji, hata ni mtu ambaye anaongoza maombi, lakini maombi ya mdomoni hayatoki rohoni. Bwana asifiwe. Sasa wana wa Israeli walikuwa hivyo, walitaka kumfanya Yesu mfalme kwa lazima, kwa mfalme wa kimwili ambaye atawaongoza vitani. Na hata kama baada ya miaka 70, miaka 40 ya Yesu kuondoka, waliripoti, lakini hapo ndipo hekalu liliangushwa, hapo ndipo walihamishwa dunia yote wakatapakaa. Kwa sababu gani? Hawakujua ni mambo gani ambayo yaletao amani. Yesu anawaambia, laiti mungalijua, laiti mungalijua ni mambo gani yaletao amani, si yale ambayo mnaokimbishana nayo, si yale ambayo mnayotafuta. Na mimi mlio mahali hapa na wauliza, je, mnajua Kristo Yesu alileta nini? Alikuja kufanya nini? Ama mnafanya mambo kimwili kindini? Haleluya. Kifanya kindini utabeba irisi kanisani. Imagine. Wewe njoo unaniangalia na kama misa. Mimi nawaambia najua watu wanaoenda kanisani na ni kanisani wanaenda kwa ibada, lakini wanavaa irisi ya kuwalinda, mandawa ya kuwalinda, maana wanaweza shughulikiwa. Sasa mambo gani hayo? Hayo ndio yanayofanyika watu wasipojua Yesu Kristo alikuja kufanya nini maishani mwao na kukubali kile ambacho Yesu Kristo alikuja kufanya. Kwa hivyo Yesu akawaambia, laiti mungalijua ni mambo gani ambayo yaletao amani. Yesu akawaambia, nimewaletea ufalme ulio juu ya falme zingine. Nimewaletea ufalme unaotawala falme zingine, ulio juu ya ufalme wa shetani, ulio juu ufalme wa binadamu, ambao unaotawala falme zingine, katika jina la Yesu. Haleluya. Huyo ndio Yesu alikuja kufanya katika jina. Kwa hivyo kuteseka kwa nyumba ya Israeli si hata kwamba hawakuwa na mfalme John. Si hata kwamba hawakuwa na mfalme. Unajua kuna watu wanafikiria kuteseka kwao ni kwa sababu wazazi wao hawakuwa na pesa. Kuna watu wanalaumu wazazi. Inaweza kuwa wamechangia kiwango fulani, sawa. Wanafikiria kuteseka kwao ni kwa sababu hawajaolewa. Wanafikiria kuteseka kwao ni kwa sababu hawajaoa. Mnaniangalia mnacheka, eh? Kuna watu wanafikiria, sawa, mke mimi nasema akija uleta kibali. Ukipata mke mwema kutoka kwa Bwana na akija uleta kibali. Ile neno la Bwana. Ile neno la Bwana, sipingi neno la Bwana. Sipingi neno la Bwana, chaona vile unacheka. Sipingi neno la Bwana. Sipingi neno la Bwana. Ni kweli. Lakini acha nikwambie, kama kuna kitu kinakunyorosha, Bwana asifiwe, na hujakishinda, hata ukioa kitakunyorosha. Kitakunyorosha. Mimi nakwambia mbena. Haleluya. Sawa, bila sema mke mwema kutoka kwa Bwana na huja na kibali. Ni ukweli. Ukipata mke mwema, mcha Bwana ametoka kwa Bwana, utapata kibali. Hata utanona. Utakuwa na mashavu. Bwana asifiwe. Hiyo ni ukweli wa mambo. Lakini kama kuna kitu ambacho kinakushughulikia na hujakishinda, usifikirie ukioa mke atakuja kushughulikia. Bado kitakunyorosha. Kuna mwingine anafikiria akipata mume shinda zake zimeisha. Haleluya. Akipata mume shinda zake zimeisha. Na ndio unaona wasichana na wamama ambao hawamjui Bwana wanaenda kwa uganga, wanapewa irisi, wanapewa love potion, wanapewa wazee wa watu, wanawachukua. Lakini acha niwaambie ukweli wa mambo, sile shinda asiishi. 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 Mnaniangaliaje? Asiishi. Ana amani. Waulize. Waulize. Ni masumbufu. Ni masumbufu. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana Yesu alisema hivi, huwezi ingia kwa nyumba ya mwenye nguvu isipokuwa uwe na nguvu kuliko nyumba mwenye nguvu, ili uende umshike, umfunge, ndio mpokonye nini?
Mateka. Uwezi. Kama alikuja akakushinda na akachukua mateka, ukienda huko labda umeongeza nguvu zingine zile hukuwa nazo. Ukienda hivi hivi atakumaliza. Unacheka, atakumaliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukienda hivi hivi cha mtu amekuja mwizi, amekupiga, amekupokonya simu, amekuangusha, alafu unaamka unamfuata, unasema ataniona. Pale alibakishia atakumalizia. Lakini ukipata mtu mwenzako kukusaidia, mwende mkiwa wawili, haleluya, mtanyorosha, mtapokonya. Ndio Yesu alisema huwezi ingia kwa nyumba ya mwenye nguvu isipokuwa mwenye nguvu aliye na nguvu kuliko yeye. Kwa hivyo Yesu alikuja kuwasaidia, kuwapa nguvu zaidi ya adui aliyeweka mawazo mabaya kwa serikali, aliyesababisha serikali ya Kirumi, anayesababisha. Haleluya. Kwa hivyo Yesu katika maisha yetu anashughulikia anayesababisha, anayefanya ni Karanja, anayesababisha. Haleluya. Kama Karanja amefikia wakati wa kuoa na kuna yule anayesababisha asioe, Yesu anashughulikia huyo. Kama ni wakati wako wa kupata pesa na kuna yule ambaye anayeshughulikia usipate, Yesu anamshughulikia huyo. Ni nani huyo? Ni shetani, ibilisi, hata si mwanadamu. Wacheni waambie. Haleluya. Nipungieni mkono. Mkimshinda shetani, mkimshinda shetani, mmeshinda wachawi. Haleluya. Hey, usumbuke na mwaka ujao, msumbuke na wachawi, achaneni nao. Mimi hata niliachana nao. Tunashughulikia mwenye kuwapa nguvu ambaye ni Ibilisi. Haleluya. Tunashughulikia wenye kuwapa ambaye ni nani? Ni Ibilisi. Yesu alikuja kushughulikia Ibilisi na ufalme wake. Tukishinda ufalme wa shetani, haleluya, tukishinda na ndio sababu sikizeni, nipungieni mkono. Kuna falme tatu. Kuna ufalme wa mwanadamu, kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa shetani. Kuna ufalme wa mwanadamu, kuna ufalme wa Mungu, kuna ufalme wa shetani. Hizo ni falme ambazo zinazotawala ulimwengu huu. Lakini hizi falme mbili, ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani, zina manifest kwa ufalme wa mwanadamu. Zina manifest wapi? Kwa utawala wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Na ufalme wa Mungu uko juu ya zote mbili. Ufalme wa Mungu uko juu ya ufalme wa shetani. Ufalme wa Mungu uko juu ya ufalme wa mwanadamu. Ufalme wa Mungu unatawala zote mbili, unatiisha zote mbili. Lakini ufalme wa shetani na ufalme wa mwanadamu hauwezi ukatiisha ufalme wa nani? Wa Mungu. Ila ufalme wa shetani unatiisha ufalme wa mwanadamu. Kwa hivyo mwana shetani anaweza uweka, tutaangalia katika Biblia dakika inayofuata, mawazo mabaya. Nipungieni mkono niwaambie, niwafundishe kitu. Angalieni katika Biblia. Haleluya. Leo sina haraka, si tuko leo sina haraka, sikunanyesha. Sikunanyesha, hakuna mahali mnaenda. Ama kuna mtu anaenda mahali kwa kunanyesha na mkubeba miafuli. Haleluya. Ama kuna mahali unaenda chama. Kuna mahali umealikwa ukanunulie mtu lunch. Wengi nyinyi ni vijana. Msimu wa Krismasi, nisiende karibu mahusiano yenu. Bwana asifiwe. Sasa mchungaji sasa amechelewa, mimi nangojwa. Wewe naye kungoja ungemleta kanisani. Kama hakutaka kuja kanisani achana naye. Haleluya. Hey, ukipata msichana ama kijana hataki kanisa, achana naye. Akae. Amen. Afanye nini? Semeni kwa sauti, afanye nini? Akae. Hey, umesikia Simon? Upate msichana hataki mambo ya kanisa. Jaki upate kijana nyote, mtu hataki mambo ya kanisa, achana naye. Anakungojea ukitoka kanisani ndo kamnunulie chips. Wewe achana naye. Haleluya.
Simo humo. Hiyo ni by the way, ili makili zenu tulia hapa. Hey, wasikasirike ati pastor amechelewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Angalieni kitu mahali hapa. Tumsome na Ayubu ili muweze kuelewa kile ambacho nasema katika jina la Yesu Kristo, ili muweze kuomba na kutafuta Yesu na kutembea na Yesu na kutafuta ufalme wa Mungu. Na ndio Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Tafuteni, Mungu anaposema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, fanyeni hivyo katika jina la Yesu Kristo. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki zake. Mnaweza tafuta pesa ikapigwa ikaenda. Unaweza tafuta mwanamke akapigwa akaenda. Ukatafuta mume akapigwa akaenda. Umesikia? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, kwa sababu ukitafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, ufalme wa mwanadamu utakuwa chini ya miguu yako, ufalme wa shetani utakuwa chini ya miguu yako, katika jina la Yesu Kristo. Tujifundisheni kitu na Ayubu. Biblia inasema hivi, shetani alipoenda kwa Mungu na akamwambia Mungu, hata ni Mungu alimuuliza Ibilisi. Ibilisi akasema, hoi, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akasema, nimemuona. Lakini shetani akaongezea kitu kingine. Mungu akamwambia, aliye mkamilifu duniani hakuna mwingine kama yeye. Shetani akasema, unafikiria Ayubu anakuabudu bure? Si wewe umebariki kazi ya mikono yake? Si wewe umemwekea ukingo? Ayubu akamwambia, shetani akamwambia Mungu, hebu ondoa dakika moja uone kama hata kulaani machoni pako. Na kama muangalie, kuna vitu ambavyo vilitendeka. Biblia inasema na wavamizi kutoka mashariki wakaja wakavamia mifugo ya nani? Ya Ayubu. Haya wavamizi walikuwa wapi siku zote? Walikuwa wapi njaki siku zote? Ambao siku zote hawakuvamia mifugo ya Ayubu hadi Mungu aliporuhusu nani? Shetani. Shetani akaenda akawaweka nini? Mawazo. Tutaangalia kitu mahali hapa kuhusiana mawazo ya mwanadamu, kuhusiana mawazo ya hata wale ambao wanaokuwasia mabaya, hata wale ambao wanaokupangia mabaya. Ukiweka ufalme wa Mungu mbele, mawazo yao wanaokuwasia mabaya hayawezi yakazaa matunda katika jina la Yesu. Umesikia? Mawazo yao hayawezi yakazaa nini? Matunda. Fikira zao mbovu asiwezi kazaa nini? Matunda. Haleluya. Wanaowazia biashara yako mabaya haiwezi kazaa matunda. Wanaowazia familia yako mabaya haya kuwaza watawaza. Lakini tuangalie katika Biblia, wanapowaza ni nini ambacho kinafanyika? Maana watawaza, wanapowaza ni nini kitafanyika? Wanapokufikiria mabaya ni nini kitafanyika? Haleluya. Kwa hivyo tunaona wakati ambapo ufalme wa Mungu, kabla Mungu hajaruhusu Ibilisi kuweka mkono wake kwa Ayubu, uwezi walikuwa wafikiri mambo ya Ayubu, wanafikiria kwenda kuiba. Biblia inasema ni wavamizi, walikuwa wanavamia huko jangwani, wanaiba mifugo ya wengine, lakini ya Ayubu hawangefikiria. Kwa sababu gani? Mungu hangewaruhusu wafikirie, na kama wangefikiria hayo mawazo Mungu hangepindua katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Alilinda nani? Alilinda Ayubu. Halo, Biblia inasema akeshaye kulinda nyumba afanya kazi bure ambayo Mungu hayalinda. Haleluya. Akeshaye afanyaye mambo ya kujilinda hata kichawi ambaye Mungu hayalinda afanya kazi bure. Abebaye irizi kwenda kanisani kujikinga, kwenda sokoni, mahali popote, wanaojikinga kiganga, kichawi, wafanya kazi bure. Wanafanya kazi bure, maana Ibilisi ni yule yule, ni muuaji. Haleluya. Asipozuiliwa na ufalme wa Mungu atafanya chochote atakacho. Asipozuiliwa na mkono wa Mungu atafanya chochote atakacho. Haleluya, atafanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Kristo Yesu alikuja kutuletea ufalme ambao uko juu ya ufalme wa shetani na ufalme wa mwanadamu. Na ufalme wa mwanadamu unatawaliwa na ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Bahati mbaya niwe mahali ambapo ni ufalme wa shetani unatawala mwanadamu. Uwe na jirani ambaye anatawaliwa na ufalme wa shetani. Uwe na mtu ambaye anatawaliwa na ufalme wa shetani na hauna kinga ya Mungu. Haleluya. Hauna ulinzi wa Mungu, hauna ufalme wa Mungu karibu. Mimi nakwambia wakati wowote chochote kiovu kinaweza kutendekea.
Umesikia? Wakati wowote chochote kiovu kinaweza kikakutendekea kwa wakati wowote. Na Biblia inasema kuangamia kwa mtu muovu ni kwa ghafla. Hakuna ishara ya kuangamia kwa mtu muovu, hakuna ishara njao. Ikifika kuangamizwa kwa mtu muovu, hakuna ishara ya kwamba ataangamia. Anaamuka siku, anaenda sokoni, akifikiria jioni atarudi, na jioni harudi. Anaamuka, anaenda kufanya sarakasi, akifikiria ni kama njana. Hakuna kinga ya kumzuia, hana. Haleluya. Lakini sisi haiwezekani. Haleluya. Katika jina la Yesu, mwangalizi wa Israeli bila sema halali wala hasinzii, mwangalizi wetu halali wala hasinzii. Hata kama kuna kitu kinapaa, Roho Mtakatifu atakujulisha uamuke, uombe, upinge katika jina la Yesu. Lakini wao hawana ishara yoyote. Kuangamia kwa mtu muovu ni kwa ghafla. Haleluya. Kwa hivyo mtu muovu asijibune, tuchawi tuambieni, tusijibune tuganga, tuabudu shetani. Watu waovu wasijibune, kuangamia kwao ni kwa ghafla, hakuna ishara. Wanawezamuka ni hivyo na ni mwisho wao, maana hawana kinga. Haleluya. Si kile unaofanya katika mwili huu, ni kile kinafanyika katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunaona Ayubu, mawazo yalitoka wapi mabaya? Ni wakati ambapo Mungu aliruhusu shetani. Shetani akaenda akaweka wesi mawazo, wakajiishi kwenda kuiba kwa Ayubu. Kwa hivyo wengine wanaokutenda mabaya, wengine wanaotenda wengine mabaya, ni Ibilisi ameweka mawazo, ni Ibilisi ameweka hiyo nia ndani mwao, wende wakatende maovu. Lakini ufalme wa Mungu ukiwa ndani mwako, katika jina la Yesu Kristo, haitafaulu, haitafanikiwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo Yesu akawa anaambia, sikieni nyumba ya Israeli, kuteswa kwenu ni Ibilisi muovu ameweka serikali ya Kirumi, ameweka hayo mataifa. Mungu ameruhusu hayo mataifa yawe na hayo mawazo, yawe na nguvu dhidi yenu, maana mmemkataa. Akawaambia, lakini kama mungenikubali kama mfalme wenu, mungekubali ufalme wa Mungu juu yenu, huyu handui angaliondoka, angalienda katika jina la Yesu. Maana kule anashughulikiwa mawazo ya Kirumi, uwezo wa Kirumi ni wa shetani, na shetani akiondoka basi hana uwezo, hana nguvu. Uwezo wa chawi ni uwezo wa kishetani, ni uwezo wa kipepo. Hayo mapepo yakishindwa, hayo maroho yakishindwa, wachawi wanakuwa ndebe tupu na watakuwa ndebe tupu. Haleluya, haleluya. Nguvu yao ni shetani, mawazo yao ni shetani, ni maroho machafu, ni maroho ya makaburi, ni maroho ya baharini, mashetani na mapepo, nguvu za giza. Hizo nguvu za giza zikishindwa, basi hawana lolote. Kwa hivyo nguvu za giza, utawala wa giza. Haleluya. Na sababu unaona, nipungieni mkono katika kitabu cha Danieli. Danieli anazungumza vizuri. Ukisoma Danieli, Danieli anazungumzia vizuri kuhusu Israeli. Nisikizeni hapa ili muweze kuelewa haya mambo katika jina la Yesu. Danieli anazungumza vizuri, anasema anapoanza maombi, Gabrieli anatumwa kuleta nini? Majibu. Na Gabrieli anazuiliwa, na Gabrieli anapokuja kupiganiwa na Mikaeli, anasema ni mtawala wa wapi? Wa Pasia aliyenizuilia. Huyu mtawala wa Pasia John hakuwa mfalme yule wa kimwili, alikuwa ni kishetani, ni kipepo. Na baada ya hapo anasema ya kwamba naenda kupambana na wengine wanaokuja. Anaambia, sikia ewe Danieli, watakuja watawala wengine, watakuja Waajemi, watakuja Waohao, watakuja wengine watakaokalia nyumba ya Israeli. Kwa hivyo kukaliwa kwa nyumba ya Israeli haikuwa ni mambo ya mwilini, hapana, ni watawala wa anga, ni watawala wa giza wanaosababisha. Haleluya. Ni watawala wa nini chao? Watawala wa anga. Ni watawala wa nini? Watawala wa giza ndio wanaosababisha haya mambo. Na Kristo Yesu Bwana alikuja ili hawa watawala wa giza, ili hawa watawala wa anga, haya mapepo na mashetani yawekao watu akili mbaya, yapeao watu uweza wa kichawi na kiganga, tuyashinde. Tukiyashinda watakuwa ndebe tupu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusomewe Luka 10:19 na Waefeso 12, 6:12.
Luke 10:19. Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions, And all the power over the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
Wachia hapo, hii ingine utashikanisha na hiyo Wakorintho wa pili. Yesu anaambia wanafunzi wake, sasa kuja kwangu nawapa uwezo, nawapa nguvu. Kitu cha kwanza anawaambia dhidi ya nyoka na nge. Nyoka wakilisha shetani, wakilisha uchawi, inge wakilisha uchawi. Inge na nyoka wakilisha nini? Uchawi. Kwanza Yesu anawaambia nawapa mamlaka dhidi ya roho ya nje na roho ya nyoka. Hizi ni maroho ya uchawi. Alafu anawaambia na uwezo wote wa yule ibilisi mwovu. Hebu soma hapo mwisho.
And nothing shall by any means hurt you.
Na Yesu anawaambia hakuna chochote kitakacho, umesikia njao, kitakacho waumiza. Hakuna chochote. Anawaambia sikieni, nimewapa uwezo, nimewapa mamlaka dhidi ya nje na nyoka, huo ni uchawi. Na Yesu anawaambia na uwezo wote wa yule ibilisi. Na Yesu anawaambia sikieni, nyinyi mliokoka, nyinyi mlioamini, nyinyi mliokubali ufalme wa Bwana, hakuna chochote kitakacho wadhuru. Kutoka wapi? Kwa ufalme. Haleluya. Hakuna chochote kitakacho wadhuru. Kinawadhuru namna gani? Haleluya. Hakuna siku shetani atakuja kama shetani kwako. Hakuna siku alienda kwa Ayubu. In fact, Ayubu hakujua ni shetani anatenda haya mambo. Haleluya. Aliuliza wale watu wake, je, Mungu anakupatia mazuri asikupatie mabaya? Mungu hapeani mabaya. Mabaya hutoka kwa shetani katika jina la Yesu. Biblia inasema Mungu ni mwema, anatenda mema siku zote. Unless kama anakuadhibu. Na Biblia inasema Mungu anaadhibu wapendao kwa upendo, akiwaregesha kwake. Haleluya. Maovu na mabaya yanatoka kwa shetani, hayatoki kwa Mungu. Maovu na mabaya yanatoka kwa shetani, hayatoki kwa Mungu. Hata kama yanaweza kuja, Mungu ameyaruhusu ili umrudie yeye, ni sawa, lakini atafika mwisho. Lakini ya shetani hayana mwisho. Haleluya. Kwa hivyo Ayubu hakujua ni shetani. Kwa hivyo shetani anajificha mahali, akae mahali pale, anatumia binadamu. Hawa wavamizi waliovamia Ayubu walikuwa ni binadamu. Hata moto ulitoka juu ukalamba mifugo yake. Ayubu alisema ni moto wa Mungu. Kivunga kilikuja, Ayubu akafikiria ni cha Mungu. Hapana, ni Ibilisi. Ibilisi hutumia wanadamu na Ibilisi hutumia nature. Nature can work against you. I tell you, nature can, hey. Nature can work against you. Na ndiposa unaona mtu akiniambia ana ugonjwa wa baridi, wanamwambia wewe njoo tuombe mwanzo. Anaenda hospitali anaambiwa ni baridi. Na nimepatana na wengi wameambiwa na daktari ni baridi, na ni ibilisi amekaa mahali pale. Anakula mafua ya mtu, hawezi ongea. Anakula kifua cha mtu, hawezi ongea. Nature. Alitumia nature wakati wa nani? Wa Ayubu. Mpaka wa leo mimi nawaambia, ibilisi hutumia nature, wachawi hutumia nature, na binadamu, hata wanyama anatumia. Unless uwe na ufahamu, ufalme wa Mungu uko juu yako katika jina. Lakini Yesu anatuambia ametupatia nguvu, ametupatia uweza. Ndio sababu Yesu alikuja. Hakuna chochote kinaweza kutudhuru tukiwa katika ufalme wa Mungu. Hilo ni hakikisho na hilo ni kweli katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haijalishi wanafanya nini, haijalishi hata kama hii Krismasi wameenda kwa mganga yupi, hata kama anaenda kwa yule kundisapia kina Nigeria, hata kama wameenda kuzimu kwa shetani mwenyewe. Biblia inasema ufalme wa Mungu tukiukubali ukiwa nasi, hakuna chochote kinaweza kutudhuru. Kwa hivyo watafanya. Haleluya. Hata usiku niliona mwingine, nilimuona usiku anatuma nyoka atije niume mguu. Niliangalia nikaishika vile ilitimua njoo. Ile spidi hiyo nyoka ilitimua ilikuwa ya cobra. Hehe, yani ilitimua mpaka nilipoamka nilicheka. Maana ilienda kama umeme. Nilishika hivi, ilienda kama umeme. Kama umeme, ilitimua kama umeme. Mwingine akatuma roho ya mfu. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema hakuna. Biblia inasema mtakunywa sumu wala haitawaadhiri. Hata wakiweka sumu kwa chakula hakuna. Wanafikiri wametupea vitu mbaya mara ngapi? Mimi kuna mama alikuwa anakuja hapa, nawaambia ukweli. Tulipoanza kanisa, kuna mama alikuwa anakuja hapa na alikuwa analeta mandizi, alikuwa analeta kila kitu, ananifanyia shopping.
Lakini mwishowe mwenyewe kwa mdomo wake akakiri alikuwa anatumwa. Na akaniambia mtu fulani akifa ndio nitakuja kanisani. Waambie usimuogope. Akaniambia wewe pastor huyu achezewi. Kashangaa sasa kama mtu akana nyuma, akana mbele, akajielewi, akachezewi. Mimi nashangaa chairman. Kama mtu akana nyuma, akana mbele, akajielewi. Kenyewe nina hakika hata kulipa rent akana ya kulipa rent. Lazima wakanadaiwa. Kanaishi kwa madeni, kanaishi kwa vitisho. Kenyewe ni kagonjwa. Sasa kama mtu kama hako, huo uchawi wake au kasaidii kukupatia pesa, au kasaidii kuponya, akaponi ni kagonjwa. Kana madeni, kana kila kitu, ati mimi kanishtue. Ii, kashtue nani? Labda mtu asiyejua Mungu kama huyo. Ndisatishiwa. Yesu ametupatia hakikisho, nisikieni, msiogope yeyote katika jina la Yesu Kristo. Umesikia Simon, usiogope yeyote, hasa anayekutishia kwa nguvu za giza, usimuogope, mwambie afanye mara 10 kile ambacho amefanya. Haleluya. Tuna hakikisho ufalme wa Mungu ujuu ya ufalme wa mwanadamu, ujuu ya ufalme wa shetani. Biblia inasema Mungu ametupatia uwezo. Kristo Yesu ametupatia nini? Uwezo katika jina Yesu. Tusomee Waefeso 6:12, alafu na Wakorintho wa pili 13:5 tunapomalizia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tusomee
Ephesians chapter 6 verse 12. For our struggles is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms.
Amen. Na Biblia inasema kupigana kwetu si katika mwili na nyama. Kupigana kwetu, kupambana kwetu si katika mwili na nyama. Haleluya. Usiende kuteta na mchawi kumwambia nitakutakata mapanga. Hapana. Haleluya. Hapana. Usiende kuargue naye. Yeye kuna mwingine alitaka mimi ni argue. Acha niwaambie, ni wanjanja. Ni wa wanatoka mutoke kiroho muje kimwili. Uingiwe na hasira. Ukitoka kiroho ingie kimwili njao, watakucharasa kisawasawa. Mtu akikusumbua asiposikia peleka polisi. Usitete naye. Mwingine alitaka tutete. Pastor, mimi ni mchawi. Kama ni mchawi si ni mchawi, unaniuliza nini? Kama ni mchawi ni mchawi, kama si mchawi si mchawi. That's all. Ama vipi bana? Kama mtu ni mchawi ni mchawi, kama si mchawi si mchawi. Kwa sababu mtu amesema wewe ni mchawi na wewe si mchawi, hautakuwa mchawi. Lakini hata akibishop asimame aseme wewe si mchawi na wewe ni mchawi, umebaki kuwa mchawi. Haleluya. Kwa hivyo usitete na mtu. Kama si mchawi si mchawi, basi kama ni mchawi ni mchawi. That's all. Nothing less, nothing more. Usimame pale njiani. Oh, pastor wenu anasema, mwambie ndo kamuulize pastor. Haya niulize. Pastor, mimi ni mchawi. Si wewe unajua kama ni mchawi au si mchawi, unauliza nini? Tulizo wewe ni mweupe ama ni mweusi? Tukajiangalia kwa kioo. Usijiangalie kwa kioo, sasa unauliza nini? Jibu unalo. Usiache kwa mambo kama haya. Katika jina la Yesu. Haleluya. Kama ni mtu mzuri, wewe ni mtu mzuri. Haleluya. Maneno ya mchungaji ama ya mtu mwingine hayawezi kukufanya mbaya ama mzuri. Ni wewe mwenyewe unayeamua kuwa mzuri ama mbaya. Uamuzi ni wako. Uamuzi ni wako. Umesikia njao? Uamuzi ni wako, sio mchungaji. Ni wewe unayeamua uko mzuri ama uko mbaya. Uamuzi ni wako. Haleluya. Na maneno ya mtu hayawezi kufanya chochote. Umesikia? Chama, usumbuliwe, umesikia Jaki? Usumbuliwe na maneno ya watu. Hasa kitu ambayo haimo inakusumbulia nini? Bwana asifiwe. Sasa watu wakisema wewe ni mchawi na si mchawi, inakusumbulia nini? Si waseme. Si usiku watalala, hata usipolala usiku si waseme milele, si ni shinda zao. Si ni shinda zao. Sasa mimi hapa huwa anasema mimi si pastor wa kweli. Sasa mimi inanisumbulia na nini? Umesikia nimeacha kuhubiri siku hata moja? Mimi nitaacha kuhubiri kwa sababu tuchawi tunasema mimi si wa kweli. Mimi nitaacha kuhubiri mbena kwa sababu tuchawi tuganga tunasema sikuitwa.
Ati huyo pastor hakuitwa, ati niache kuhubiri sababu watu wamesema sikuitwa. Kwani wao ndio wananiitanga? Wao ndio wanakuita? Sasa watu wakuiti wakisema hukuitwa, unless Yesu aseme hukuitwa. Yesu akiniambia sikuitwa, naachia hapo. Naenda kulima majani chai na mandizi na ndoma. Lakini si mtu. Si maneno ya mtu, si maoni ya mtu. Umesikia? Msikae hapa kama mmenyeshewa sababu ya maoni ya watu, sababu ya opinion za watu. Unatembea kama umenyeshewa. Hata huwezi shuhudia. Hallelujah. Wajua, acha niwaambie. Kitu kilifanyika kule Mombasa, mahali panaitwa Shanzu, nipungieni mkono. Umesikia Bini? Watu wakisema una uchawi wa Kisii, usikasirike, wacheke, si ni shinda zao, si waseme. Watu wakisema pastor wenu si wa kweli, si ni shinda zao. Hallelujah. Inisumbue mimi. Napita kule barabarani, wengine wanasema huyo ni Shakahola. Oh, hana roho wa Mungu. Oh, sijui hajaitwa, sijui anatumia roho gani. Hizo ni shinda zao. Na njielewa na njifahamu. Jielewe ujifahamu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jielewe ujifahamu, wewe ni nani, achana watu. Jua kule unaenda na kule unaenda katika jina la Yesu. Kuna mchungaji kule Shanzu. Sasa unajua kuna watu ambao sio ni utoto wa kiroho ama nini, kwa sababu ya wivu, mashindano. Halo, mashinda. Sasa mmoja alikuwa wa kitambo, mchungaji wa kitambo, na mwingine ameinuka. Na yule aliyeinuka kanisa lake likawa linasonga sana kwa spidi. Na yule wa kitambo, mimi nawaambia ukweli, akakondisha pick up. Akakondisha nini? Akakondisha nini? Pick up mbena, akaweka vyombo zaidi ya hizi zangu, akazunguka mji wote akisema, msiende kanisani kwa pasta fulani, mimi nina hakika huyo ni mwabudu shetani. Anatangaza na vyombo na anamtaja kwa jina, amezunguka mji wote kwa sababu ya wivu. Msiende kwa pasta fulani, ni mwabudu shetani. Na ni mchungaji anazunguka na pick up akitangaza. Akasema leo muje kesha kwangu, ilikuwa 31st. Leo muje kesha kwangu, hata Rose Muhando atakuwa. Ni siku zile mimi nikiwa kijana, Rose Muhando alikuwa anavuma sana, akialikwa watu wanakuja. Akaambia watu msiende huko, huyo ni mwabudu shetani, mimi ndio mchungaji wa kweli, hata nimealika Rose Muhando anakuja. Akazunguka, ikafika jioni. Mimi nawaambia huko, ikafika kwa sababu ya uvuto wa Rose Muhando, watu walikuja wakawa hawana mahali pa kukaa, lakini Rose Muhando hakutokezea. Sasa watu wakamwambia, Rose Muhando ako wapi? Sisi tumekuja kwa sababu ya Rose Muhando, hatukuja kwa sababu ya kile ulisema. Ikafika saa 6 na sijui mtu akatokea wapi, akasema achaneni na huyu, twende kwa yule pasta, miujiza inatendeka. Watu zaidi ya 1000 wakatoka pale wakaenda kwa yule mchungaji, na hivyo ndio kanisa lake lilipaa. Walipoenda pale, yale mambo aliona, yale Mungu aliwafanyia, walibaki hapo milele. Kuzunguka kwake na pick up kwa bure. Kwa hivyo kama mtu si mchawi, hata akiitwa mchawi, hayo maneno si kitu. Lakini ukiona mtu anasumbuka, ni mchawi huyo. Ukiona anasumbuka ni mchawi. Ni mchawi. Sizungumzie hayo. Haleluya. Kwa hivyo Mungu silaha zetu. Haleluya. Biblia inasema hatupigani katika jinsi ya mwili. Nilikuwa nasema hawa wanataka kupigana, wakishindwa kiroho ndio unapita pale, unasikia mtu anakusonya, anakusonya bure. Anataka ukasirike, usikasirike, mcheke, mwambie huko tulipita. Haleluya. Sema hujaitwa, mwambie huko tulipita. Akileta fitina, mwambie huko tulipita. Hiyo tulipita, hiyo ni mitihani kidogo hiyo. Haleluya. Anataka uingie kimwili, uingiwe na hasira, alafu yeye anajua atakuwa. Kwa hivyo kupigana kwetu si katika mwili, si katika nyama, bali hayo maroho. Maroho gani yanayosababisha mwanadamu? Wakorintho wa pili 10:5 tusomewe.
2 Corinthians 10:3, it says, "For though we walk in the flesh, we do not war according to the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ."
Wacha nisome kwa Kiswahili, twende pole pole. Katika jina la Yesu Kristo. Wakorintho wa pili 10 na ngapi mbena? 3 mpaka 5. Wakorintho wa pili 10:3 mpaka 5. Twendeni pole pole, mtaelewa kile nasema.
Wakorintho wa pili 10:3 mpaka 5. Tunaenda pole pole. Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Umesikia? Tumo katika mwili, tunaenda katika mwili, lakini Biblia inasema vita zetu hatufanyi kwa jinsi ya mwili. Maana kile kinafanyika katika mwili ni matunda ya kile kimefanyika rohoni. Unapigana matunda. Umesikia njao? Si unaona sasa ni msimu wa maembe. Ukitunda maembe hayatamea tena. Si yatamea msimu mwingine. Na hiyo ndio shida. Unapigana matunda badala kupigana mwenye kutoa matunda. Hiyo ndio mambo mengi watu wanafanya. Tunaendelea. Kwa hivyo kupigana kwetu si katika jinsi ya mwili. Tunaendelea. Ine. Maana silaha za vita yetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Silaha zetu si za mwili. Lakini nasema zina uwezo katika Mungu. Hizo silaha zilizozungumziwa kitabu cha Waefeso 6 kuanzia pale 12. Pale chini inaeleza hizo silaha. Biblia inasema zina uwezo katika Mungu. Biblia inasema kwanza kuangusha kila ngome. Kuangusha kila Unajua ndio mimi naomba hapa sina wasiwasi. Umesikia mbena? Sina wasiwasi, sina shaka. Sijali nani ananiunga mkono, nani aniungi mkono. Maana najua silaha nilizo nazo sina uwezo. Biblia inasema kuangusha kila ngome. Kwa hivyo ngome, na kitu kimoja nimeambia Mungu, na kitu kimoja naomba, na Mungu atakifanya. Mimi nawaambia sitaondoka Kitengela hii hadi Mungu atakapojibu hilo ombi. Narudia tena chairman, hii Kitengela sitaondoka hadi Mungu atakapojibu hilo ombi. Biblia inasema silaha zetu zina uwezo katika Mungu, uwezo katika nani? Kuangusha kila ngome. Na ngome moja ambayo naambia Mungu aangushe Kitengela hii ni ya uchawi na uganga. Maana hiyo ngome nyinyi hamjui, lakini nawaambia ukweli, hiyo ngome ya uchawi na uganga hapa Kitengela imekithiri sana, imeshika kazi sana, ndio inayetawala Kitengela hii. Imeona kama misaa. Mkifunguliwa ulimwengu wa roho wa Kitengela hii, kuna watu ambao unafikiri ni watu wazuri, lakini katika ulimwengu wa roho ni watu wabaya, wauaji. Mimi nawaambia ukweli, unawaona mchana. Biblia inasema si katika mwili. Unaona katika mwili ni wapole. Wapole kweli kweli. Wanaongea pole pole, wanaongea sauti nyororo, tena sauti ya chini kabisa, sauti ya chini nyororo, pole pole. Unaona hata hawezi umisha inzi, hata inzi hawezi umisha. Lakini katika ulimwengu wa roho ni wauaji. Ni wauaji. Nawaambia ni wauaji katika ulimwengu wa roho. Unaona unaongea pole pole kabisa. Kana kwamba hata hawana nguvu za kuongea. Kana kwamba wataanguka wakufe the next minute. Kana kwamba hawana nguvu. Wapi? Ni kujificha. Mimi nasema vita zetu si katika mwili. Maana ukiangalia katika mwili wanakaa wapole, wanakaa watu wazuri, lakini wapi? Isipokuwa huingia katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu Kristo ndio utaelewa ni watu aina gani. Ndio utacheka nao. Haleluya. Kwa hivyo ninasema silaha zetu zina uwezo wa kuangusha kila ngome. Na kuna kitu kingine kibaya kama ngome. Ngome zilizowekwa mahali unless ziangushwe. Na kitu kimoja naambia Bwana, na hilo ombi nitaomba mwaka huu kwa binti yenyewe. Hiyo miaka ya tatu, hiyo miaka nyuma sijaomba. Mimi nawaambia mwaka unaokuja, Mungu anipe neema. Mimi Mungu anipe neema. Hata nikiwa mwembamba ama mrefu ama mnono kama Karanja, msiwe na wasiwasi. Lakini kuomba nitaomba. Mimi nawaambia nitaomba. Hayo maombi uliomba usiache, maana mimi nayaendeleza. Ngome ya uchawi na uganga karibu hapa, hakika kama vile Mungu haishivyo, hiyo ngome lazima itaanguka. Hiyo ngome lazima itaanguka kama vile Mungu aishivyo. Kama neno la Mungu ni kweli vini, kama neno la Mungu ni kweli linalosema hizo silaha zina uwezo katika Bwana wa kuangusha kila ngome. Kama neno la Mungu halindanganyi, ngome za uchawi na uganga lazima zitaanguka. Wanaotegemea hizo ngome ni juu yao, si juu yangu. Waokoke ama waende, hakuna lingine, hakuna choice ingine. Waokoke ama waende, na wengi watakimbia miguu. Wasipookoka watakimbia. Mimi nawaambia neno la Bwana ni kweli.
Kwa hivyo silaha zetu ni hapa kwa magoti katika jina la Yesu. Si kuteta na watu, si kuteta na majirani, si kuteta na tuchawi, si kuwajibu, hapana. Tunaendelea kuangusha kila. Umesikia John? Ni ngome gani iko kwenu? Ni ngome gani inatawala kwenu? Iangalie, iangushe, iporomoshe. Ngome ya umaskini, poromosha. Ni ngome gani? Ni kitu gani? Ni hali gani? Ukiangalia unaona ngome. Ngome ni nini? Unaona babu yako alipitia kitu, baba yako amepitia, kanko amepitia. Hata wewe usipokuwa mwangalifu utapitia. Hizo ni ngome, siangushe. Dada yako aliolewa akafukuzwa, anti yako alifukuzwa, kasini yako alifukuzwa. Hizo ni ngome. Biblia inasema, lakini nashukuru Mungu sina uwezo silaha zetu kuangusha na kuporomosha kila ngome katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio kazi Yesu alikuja kufanya. Tunaendelea. Naona muda umesonga ili tuombe, lakini si bado kunanyesha. Kwani mnaenda wapi? Haleluya. Niwaambia mtu kama amewaambia ukitoka kanisani ununulie chips, usiende kumnunulia. Aje kanisani. Mtu hataki kanisa achana naye. Umesikia njao? Kama mtu hataki kanisa achana. Leo leo si kesho. Leo leo mwambie it is over. Kama mtu hataki kanisa, hayuko mahali muhimu, unajua ameenda mahali muhimu, ni anarandaranda humu humu, hataki kanisa. Haleluya. Anakuambia ukitoka kanisani, hakuna kitu cha maana kimemshika. Ukitoka kanisani, njoo nunulie chips, njoo tuzungumzane. Ukitoka hapa unamwambia it is over. Haleluya. Hamtaki hiyo. Bwana asifiwe. Tunaendelea. Bali sina uwezo katika Mungu kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka. Kuangusha mawazo. Haleluya. Hebu niwaulize. Unafikiria shetani amekamata ulimwengu kwa njia gani, John? Kwa mawazo. Tuna kila kitu ni habari mbaya. Kila kitu ni habari mbaya. Breaking news ni mbaya. Kila kitu ni habari mbaya. Habari mbaya. Kile unachosikia ndio kinajenga mafikira yako. Kile unachoona ndio kinajenga mafikira yako. Biblia inasema kuangusha kila mafikira yanayojiinua. Kujiinua wapi? Kinyume na ufahamu na elimu ya Mungu. Chochote njaki kinachojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Biblia inasema silaha hizi tukizitumia zina uwezo wa kuangusha hayo mawazo, kuangusha hiyo mafikira ya wanadamu waliowekwa na Ibilisi. Tuna uwezo katika jina la Yesu Kristo. Tunawaambia wanaotufikiria mabaya tukiwa ndani ya Kristo Yesu, mawazo yao, mafikira yao hayatazaa matunda. Tutaomba hapa, tutaporomosha, tutaangusha katika jina la Yesu mawazo ya wale ambao wanaotufikiria mabaya, mawazo ya kishetani, ya kipepo, ya kichawi, ya kiganga ndani ya binadamu, mawazo ya chuki, ya wivu, tunaporomosha, tunaangusha yasizae matunda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mawazo mabaya juu ya mji, juu ya kampuni ya, naporomosha, naangusha, hayazai nini? Matunda. Tunaona siku zote usifikirie Ibilisi hakuwa na mawazo mabaya kwa Ayubu. Alikuwa nayo siku zote. Alitaka wavamizi wavamie mifugo ya Ayubu. Ndiye anaambia Bwana, ni wewe umemwekea kinga, ni wewe umemwekea ulinzi. Kwa hiyo Ibilisi akileta mawazo, kuna kutana na kinga ya Bwana, kuna kutana na ulinzi wa Mungu mahali pale, wanashindwa, yanapotea. Labda wanaambiana tukaibe kwa Ayubu. Alafu mwingine analeta mawazo, hapana, kule kwa Ayubu kunakaa kuna maaskari. Haleluya. Kuna mhubiri, nipungieni mkono. Kuna mhubiri watu waliamua kumvamia. Watu tu, watu chawi tuganga, tukapanga watu wavamie kanisa lake. Na wakalipa vijana. Na wakiwa wanaenda barabarani, wanaenda tu, wanaenda tu. Mmoja akasema, "Ui, tumeisha, tumeisha." Amekondisha wa, he, he, he. Hata wako angalia, walirudi nyuma. Wengine walivunjika miguu wakiwa wanakimbia. Maana yule kiongozi wao aliona jeshi alimo. Mwambia, yule amekondisha, amekondisha wabaya kuliko si. Akawaambia tumeisha, ndio wale. Wote nyuma, pupu. Haleluya. Mawazo. Hata nani waliposema huo Yusufu, ni Rubeni ama nani alimuokoa? Akasema hapana, tusimuue, tumuuze. Ni mawazo yanaangushwa. Haleluya. Silaha zetu zina nguvu. Ufalme wa Mungu una nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu alikuja kuleta katika jina la Yesu, ili tumshinde ibilisi na ila zake na njama zake na kazi zake na kila kitu chake, na tumekishinda, tutakishinda katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mabaya, hakuna maovu yatazaa matunda. Sema amen. Haleluya. Hakuna mabaya, hakuna maovu yatazaa matunda kinyume nasi. Sema amen. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna utambuzi, hakuna mazingaumbwe, hakuna maneno machafu yatazaa matunda. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo usiku niliona mtu ambaye ni wa karibu na nikamuona anaongea na mtu fulani, na kila alikuwa anaambia mtu fulani ni kinyume na mimi. Anazungumza, yani anampanda mbegu ya chuki, anampanda mbegu ya, anaongea mahali anapanda mbegu ya chuki. Nasikia kile anasema ni mbegu ya chuki anataka kupanda hapo. Sasa nikamwambia mke wangu, lakini huyu anashinda gani? Maana mtu najua anashindana na mimi, sio anashindania na mimi nini? Mimi si ndugu yake, hatuko ukoo moja. Maroho ya shetani tu yamekamata mtu. Lakini kitu kama hicho akiwezi kazaa nini? Matunda. Atanena mabaya, anene mabaya, anene mabaya, mwingine Mungu atume mwingine mmoja, anene na jambo moja, yale yake yanafutuliwa mbali. Ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo hata maneno ya chuki hayatazaa matunda. Usijali kuna mtu ameenda kwa mkubwa akanena mabaya kukuhusu. Ameenda kwa supervisor, ameenda kwa manager, amenena mabaya kukuhusu, isikusumbue katika jina la Yesu Kristo. Haitazaa nini? Haitazaa matunda unless kama Mungu wakati wako ukaa pale umeisha. Kwa hivyo maneno yao haitazaa matunda, mafikira yao haitazaa matunda, mazingaumbwe yao haitazaa matunda, uchawi na uganga wao hautazaa matunda, haitazaa matunda. Tutaporomosha na tutaangusha kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo tutafanikiwa, njoo. Kufanikiwa tutafanikiwa. Haijalishi nani anapinga, mimi nawaambia ukweli, wasikie mchana wa leo, kufanikiwa tutafanikiwa. Mimi nawaambia kufanikiwa tutafanikiwa. Kwanza mwaka ujao tunafanikiwa sana. Mimi nawaambia hakika tutafanikiwa. Hakika ya Mungu jao kufanikiwa tunafanikiwa. Hakika ya Mungu kuongezeka tunaongezeka. Hakika ya Mungu kunawiri tunawiri. Hakika ya Mungu hata pesa tutakuwa nazo. Tutakuwa nazo. Hakuna kitu wanaweza wakafanya tukiwa ndani ya ufalme wa Mungu. Hakuna kitu wanaweza wakafanya. Tukitafuta ufalme wa Mungu mwanzo, ibilisi hawezi akatenda lolote. Haleluya. Itakuwa ni mshangao katika ufalme wao. Imeendaje? Wamepitia wapi? Imekuwaje? Iliendaje? Ilikuwaje? Tulikuwa tumeweka mitego. Hali bila sema tunaporomosha mawazo yao, tunaporomosha vitu zao, tunaporomosha, tunaharibu. Haleluya. Wanaenda wanachinja kuku, wanafikiria kanisa limeisha. Wapi? Linaendelea, linaendelea. Wanaenda kwa uganga, wanapeleka pesa, linaisha. Wapi? Tunaendelea. Wanamwaga vitu kwa stairs kule chini, wanafanya mazingaombwe, wanaambia watu wasije kanisani, bado wanakuja, wanatoka mbali sana. Haleluya. Haleluya. Tuko upande wa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tumeshinda. Biblia inasema tuzaidi ya washindi. Biblia inasema we are more than conquerors. Conquerors ni kina nani? Utafute conqueror. Ni yule anaenda katika ufalme mwingine. Umesikia? Conqueror ni nani? Bena. Conqueror ni mfalme anayeingia katika ufalme. Tuseme ni Ruto ama ni Kenya. Inaenda kama Ethiopia, inapiga Ethiopia, Ethiopia inakuwa sehemu ya Kenya. Huyo ndiye anaitwa conqueror. Anaenda anapiga ufalme mwingine, ule ufalme unakuwa sehemu yake. Biblia inasema sisi ni zaidi. Ni zaidi yao. Tunavamia ufalme wa wachawi tunamaliza. Wa waganga tunamaliza. Wa ufalme wa shetani tunamaliza katika jina la Yesu. We are more than conquerors in Christ Jesus. Kaa ndani ya Yesu. Umesikia kijana? Usindanganywe na tusichana hapo. Uchanganyikiwe. Amen. Usindanganywe na tusichana hapo uchanganyikiwe na maisha. We are more than conquerors. Tushukuruni Bwana. Baba, ni asante katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu. Asante Baba yetu. Asante Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nasema ni asante Bwana kwa kile ambacho Umefanya maishani mwetu. Asante Yesu kwa ufalme ambao umetuletea Bwana. Asante Yesu kwa ufalme wako, ufalme wa uwezo, ufalme wa milele, ufalme Bwana uliye na nguvu, ufalme usioshindwa. Haleluya! Asante Yesu kutuletea ufalme na kuwa sehemu ya ufalme Bwana, ufalme wa milele. Asante Mungu Baba kwa kutupatia ufalme, maana imeandikwa Bwana, imekupendeza kutupatia ule ufalme, ufalme wako Yesu Kristo. Ni asante siku ya leo mwana wa Mungu kutuletea ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa Bwana tunafanikiwa, kwa ufalme wa Bwana tunanawiri, kwa ufalme wa Bwana tunapona katika jina la Yesu. Sisi ni zaidi ya washindi katika ufalme wako. Uhimidiwe Yesu, uhimidiwe Bwana, uhimidiwe Mwokozi. Hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Ni asante Yesu, tunaposherehekea kuzaliwa kwako tunasema ni asante kwa ufalme ambao uliotuletea, na wewe Yesu mwana wa Mungu kufanyika mfalme wetu, mfalme wa milele, mfalme usiyeshindwa, mfalme usiyeshindwa. Asante Yesu, asante Bwana, asante siku ya leo kwa ajili ya kila mmoja wetu. Asante siku ya leo kwa ajili ya kanisa hili. Asante siku ya leo kwa ajili ya wapendwa hawa, maana Baba wanaenda kufaulu, wanaenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Ufalme wa Ibilisi uko chini ya miguu yetu, uko chini ya miguu yetu katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Uhimidiwe Bwana, uhimidiwe Mwokozi. Hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Sadaka na fungu za kumi tunazozitoa Bwana, uzibariki Mungu katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mwokozi. Tubariki Bwana, hata tunapomalizia mwaka huu, tumalizie kwa ushindi. Kila njama, kila hila, kila mipango ya yule ibilisi mwovu kinyume nasi Bwana, tunausambaratisha, tunawaharibu kabisa katika jina la Yesu. Kazi za giza Bwana, kazi za nyoka, za uchawi na uganga, tunasambaratisha, tunaangusha, tunaharibu kabisa katika jina la Yesu. Uhimidiwe Yesu, uhimidiwe Bwana, uhimidiwe Mwokozi. Katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini na tuseme amen.